Nafanya dua, tulieni hivyo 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 kama mnavyotulia wakati wa kutuma pesa kwenye Voda, sijui Airtel, huondoki mpaka jina linarudi, ndio unasema yeye huyo huyo. Na hapa mtulie hivyo hivyo mpaka tufanye dua. Semeni inshallah. Atakayeona muda wake anadhulumiwa na Allah achukue viatu aondoke. Na unaweza kupata bahati mbaya tu, ukisema unaondoka, malakul maut kakusubiri mlangoni. Kama unabisha we anza tu uone. Allah anamtuma malakul maut haraka, yule kakimbia kule. We kama unabisha milango hiyo, tokeni muone. Hapa tunafanya kazi ya Allah, na wallahi Allah hawezi kutudhulumu. Allah anasema tukimwabudu wote, dunia nzima, sisi na familia zetu na umma zote zilizopita, kila mtu anapata pepo kama mbingu na ardhi, na pepo inabaki. Na tukimkufuru wote, kasoro mitume wake, wote motoni, na moto atauuliza, na kama utamwambia kama una ziada walete, si ndio shekhe? Walete Allah wa wakorofi walete. Allah ambaye anajua yaliyopita, yaliyopo na yajayo. Allah ambaye anajua yaliyopita kama hayakuwa vipi yalikuwa, yanayotaka kuwa sasa hivi kama yanataka kuwa vipi yanakuwa, na atakayokuja baadaye kama hayakuwa, Allah anajua vipi yatakuwa au hayawezi kuwa. Huyo ndiyo Allah aliyeumba mbingu na ardhi, akatuumba sisi na ubora, akatuchagulia Uislamu, tiketi ya kwenda peponi moja kwa moja. Muislamu ana tiketi. Sasa una hiari uende au usiende. Achaneni nao wanayekuja hapa wanazugazuga tu hapa, wanatoka daa kule. Mama hapa kulitokea zilizala hapa katikati, mnakumbuka? Akasema haya, nyie hamna kutoka, kaeni ndani wiki. Wao si mitume wale, akutoka hata mmoja, akutoka, wametoa na pepo ndani. Ndio hapo nikaamini kweli nyie mitume feki. Mmoja akanipigia juzi akasema, Sheikh Mazinge nakupongeza unasoma Biblia. Nikamwambia wewe unajua leo? Wewe mimi karibu wenzio naondoka. Mimi mwaka wa 46 huu. Piga Qur'ani, piga Bible. Piga Qur'ani, piga Bible. Mpaka inafika watu wananiombea dua, tuombe dua. Ustadh Mazinge afe. Na mimi najibu hapa afi mtu. Hivyo hivyo. Nyie wazee mna bahati kumpata mtu kama Mazinge. Nyie vijana nyie, wallahi haki ya Mungu. Na mimi nataka mniombee dua, Allah anijalie nisifanye kazi yoyote mpaka siku atakayonichukua. Semeni amin. Yule mzee Yusufu, kwa mnafikiri aliyemtoa kuimba nyimbo nani? Si mimi. Nikamwambia wewe mzee Yusufu, wewe achana na hayo mambo. Niko South Africa. Kajifanya kwenda pale analialia hii, kajifanya kuswali. Sikaenda Maka. Karudi kaanza upya. Eti kaenda pale aliposema shekhe pale kati ya nyumba ya mtume na pale, kaenda kaomba dua, anamwambia Rabbi, naomba ujalie ya Rabbi miziki taarabu yote ife ya Rabbi. Karudi hapa, yeye ndio kwanza ameanza kukata viuno, kamtapeli mpaka Mungu Maka. Mimi naambia wewe huku umekuja huku hamna hela. Huku hamna hela. Waislamu wako bize na familia yao, watakupa wewe hela. Yule pale sasa hivi ni rais wa muziki Tanzania, ana sigda kama biskuti na anacheza viuno. Ndio halahaji wa kwanza duniani kucheza viuno. Tufanye dua. Tukishafanya dua, nataka niwaamshe vidume wa Allah. Semeni inshallah. Ya Rabbi Mola wetu, tunakuomba tustiri na matatizo ya duniani.
Ya Rabbi, tunakuomba tujalie umri wenye manufaa kwetu. Ya Rabbi, tunakuomba tufanye wepesi katika maisha yetu. Ya Rabbi, tunakuomba tupe riziki tutoe kwa ajili yako. Naam. Kuna watu wanataka kutoa lakini hali yao sio. Kuna watu wanataka pepo, wakiwaona wenzao wanatoa anasikitika. Sasa nyie msiyekuwa nacho, kwa kuwa Allah anajua hamna, basi Mwenyezi Mungu atakupeni na iko siku mkijaliwa mtatoa. Semeni inshallah. Al-Fatiha. Tarahamna lanakunana min alhasirin. Rabbil ghufri wal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wa amwati birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Ya Rabbi, Mola wetu subhanahu wa ta'ala, tunakuomba Ya Rabbi, sisi ni waja wako. Ya Rabbi, wewe unatujua kabla hujatuumba. Ya Rabbi, angalia jengo lako ya Rabbi, tumenyang'anyana sisi kwa sisi. Tunakuomba ya Rabbi, kila aliyetoa mchango wake muandike katika waja wema, na kila atakayeendelea kutoa muongezee fadhila katika arshi yako, mfanye wepesi katika riziki yake. Kama ni mfanyabiashara muongezee, kama hana mpe, kama ana watoto mkuzie. Ya Rabbi, kama ana mkewe ya Rabbi muhifadhie. Ya Rabbi, jaalia mji wetu wa Dodoma uwe ni mji wa amani na salama. Ya Rabbi, tunakuomba asiondoke mmoja wetu leo isipokuwa umemsamehe madhambi yake. Ya Rabbi, kila atakayesimama, Ismail, Ishaqa, Yakubu, Dhulkifil, Shuaib, Daud, Suleiman, Eliasa, Zakaria, Yahya, Isa, na ulivyomnusuru kipenzi chetu Nabii Muhammad. Ya Rabbi, wajalie wakazi wa Dodoma, Waislamu na wasio Waislamu, waishi katika mji huu kwa amani na salama. Waondolee matatizo katika familia yao. Sadaka wanayoitoa kwa ajili ya nyumba yako iwe.